Mwanzo tutaunguza sukari yetu mpaka iwe brown kabisa. Unahakikisha sukari yako imepiga brown karibu ya weusi, brown dark, kabla hujatia maji yako. Utaendelea kukoroga na pendelea kutumia non-stick dish, kwa sababu sufuria nyingine zikiwa zinagandisha utapata madonge ya haluwa. Kwa hiyo hakikisha sufuria yako iwe non-stick. Na hii kuunguza sukari, kwanza unapata ladha ya haluwa, halafu kama tunavyojua haluwa sometimes inakuwa ina uchungu uchungu. Kwa hiyo hii kuunguza pia unaupata ule uchungu uchungu kidogo wa haluwa. Ukishakuona sukari yako inafanya mapovu kama hii yangu mimi sasa hivi, utapunguza moto, halafu utaanza kutia maji kidogo kidogo kama tulivyosema. Na hakikisha uweko mbali na sufuria, manake maji yake yanaruka. Unaikoroga ili isije kaja ikafanya madonge. Maliza kutia maji yetu, utaweka moto wako kama kawaida. Sasa tutatia zafarani na kuacha maji yetu yachemke vizuri kabla hatujatia unga wetu.
Zafarani tutaweka vijiko 2 vya chai.
Na hii ndio zafarani ninayotumia na nimeipata kutoka Zanzibar. Kwa hivyo kwa wale ambao wako Zanzibar wataipata hii zafarani. Sasa wakati unasubiri maji yako yachemke, utaweka sukari yako kabisa, ambayo tumesema sukari nyeupe tunaiweka, na utaweka sukari yako ya brown kabisa. Acha ichemke na sukari ichanganyike na maji, iwe hamna kabisa sukari, huioni kabisa, yote iwe imeshakuwa diluted na maji. Sasa tunakuja zetu kwenye unga. Wakati tunasubiri sukari yetu ichanganyike, tutakuja kwenye unga ambao kama tulivyosema tunaweka kikombe 1 cha maji, alafu tutaweka na maji yetu ya rose water ambayo ni 250. Hii chupa yangu ni 500, kwa hivyo nimekisia tu 250. Tutaichanganya pamoja. Unga wake kidogo ni mzito huu unga wa tapioca, kwa hivyo uhakikishe wote umekuwa maji kabisa, usiwe na madonge. Unaendelea kukoroga hivi mpaka wote unachanganyika. Na hapa kama mnavyoona unga wetu tayari umeshachanganyika, hamna madonge. Maji yetu yako tayari, sukari yote ishakuwa diluted na maji. Kama mnaona sasa hivi hamna tena sukari. Kwa hiyo tutaanza kutia unga wetu, na hakikisha moto wako unaosongea haluwa usiwe mkubwa sana na usiwe mdogo.
Na haluwa yetu tunaisonga kama nilivyoweka kwenye maelezo kwa muda wa lisali moja na dakika 15. Moto uwe wakati na kati wa kusongea haluwa, na hakikisha huachii mkono mwanzo, kwa sababu utakapoachia mkono itafanya madonge. Kwa hiyo mwanzo hakikisha huachii mkono mpaka maji yako yakisha kujishika kabisa na kufanya ile kama stiki. Naendelea kuichanganya haluwa yako mpaka yote ichanganyike na ijishike. Haluwa tayari imeshaanza kujishika hapo, utaendelea kuisonga. Kama mnavyoiona hapo, haluwa ishaanza kubadilika, ishaanza kujifanya madonge madonge. Kwa hiyo utaendelea kukazanisha mkono ili ijishike. Na hapa stage hii ukiona kwamba inakuzidi, unaweza hata ukapunguza moto, kwa sababu hapa ukikosea ndio ile haluwa inajifanya madonge. Haya, kutia mafuta sasa. So, tunatia mafuta kikombe kimoja. Hapa nimebadilisha sufuria kwa sababu sufuria nililokuwa nikisongea inagandisha na inaweza ikakuharibia haluwa yako, na pia inakupa tabu kwenye kusonga kwa sababu inakuwa inaganda sana chini. Sasa tunaitia hiliki na kungu manga, kisha utaendelea kusonga. Haluwa ina asili ya Kiirani au tunavyowaita sisi wa Shirazi, ndio walioanza kupika haluwa. Haluwa asili kabisa ambayo ilitengenezwa mnamo wa karne ya 7 ilikuwa ni mchanganyiko wa tende na maziwa, ambayo kwa sasa mchanganyiko huo hatuiti tena haluwa.
Kuna upishi wa haluwa wa aina mbalimbali. Kuna haluwa ile ambayo inapikwa bara Hindi kama vile Pakistani, India, Bangladesh na nchi kama hizo. Pia kuna haluwa ambayo ipo tofauti hupikwa katika nchi za Kiarabu kama vile Omani, UAE na Saudi Arabia. Haluwa tunayojifunza leo ni ile haluwa inayopikwa Afrika Mashariki na hasa Zanzibar.
Nimeweka samli kikombe kimoja kwanza, alafu kikombe kimoja nitakuja kuweka tena. Na samli inasaidia harufu na ulaini wa haluwa.
Haluwa huliwa kwenye shughuli mbalimbali kama tunavyoelewa kwenye maharusi, hitma na shughuli nyingine mbalimbali. Huliwa peke yake au huliwa kwa sambusa au nyama kavu. Pia watu hununua haluwa wakaila tu hivi hivi kwa vile wameshazoea kula haluwa kama vitu vingine vinavyoliwa vikavu vikavu. Haluwa ni chakula chenye wingi wa sukari, basi wengi hupenda kuila na kahawa, kuila haluwa na kahawa isiyo na sukari wala maziwa.
Ukiwa utakosa rose water, unaweza ukatumia arki rose, ukatia hii arki rose kwenye maji, ukapima maji yako ambayo yafike ni 250 gram, ukatia kichupa chako cha rose, alafu ukaendelea kusonga na ukapata harufu ile ile ya rose water. Lakini napendelea sana kutumia rose water. Hapa tumeshaongeza kikombe cha pili cha mafuta, na kama mnavyoiona haluwa yetu imeshabadilika rangi na ina mwelekeo kama haluwa ya nyumbani. Kwa hiyo tutaendelea kuisonga. Baada hapa tutaweka ufuta. Tukishakumaliza kuweka ufuta tutaiacha, na ikiwa kama stage, ikifika stage kama hii haluwa na umetumia non-stick, sufuria ya non-stick, unaweza ukaiacha ukaendelea na kazi zako dakika 10 15, ukaja tena ukaikoroga. Sio lazima kila kati uikoroge ikiwa umetumia sufuria iliyokuwa haigandishi. Ukitumia sufuria ya kugandisha itakupa tabu, kwa sababu unatakiwa kila kati uwe unaikoroga. Ikisha kufika kwenye stage kama hii haluwa, sasa hapa tutaweka ufuta, na kama nilivyoeleza kwenye maelezo yetu, ufuta kwanza utaupasha moto kwenye frying pan. Usije ukaweka mfuta ambao ndo tuseme kuupasha moto au kukaanga, ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo utatia ufuta wako kidogo kidogo, utaendelea kusonga, utasonga haluwa yako huku unatia ufuta kidogo kidogo mpaka unahakikisha ufuta wako umeenea kwenye haluwa yote. Na mie leo hii haluwa nitafanya ya ufuta, nitachanganya na korosho. Sitofanya ya ufuta peke yake, lakini ukipenda haluwa unaweza ukafanya ya ufuta peke yake, unaweza ukafanya ya korosho, unaweza ukafanya ya karanga njugu, unaweza ukafanya ya lozi, unaweza ukafanya ya pistachios. Kwa hivyo mwenyewe unavyopenda kuifanya unaweza kutia chochote katika hizo nafaka nilizozitaja. Naona ufuta wetu umeanza kuingia kwenye haluwa. Sasa tutamalizia na ufuta uliobakia, taendelea kusonga. Kama mnavyoiona haluwa yetu iko tayari na mafuta yamekauka, lakini kuna kikombe chetu cha mwisho cha mafuta ambacho tutakiweka sasa hivi. Kama dakika 20 haluwa yetu itakuwa tayari, tunaitoa kwenye moto na Kuanza kutia kwenye tray au container. Na hichi ndo kikombe chetu cha mwisho tunachotia cha mafuta. Kama nilivyowaambia kwamba mi haluwa yangu leo nitaweka na korosho, kwa hiyo hapa ndo muda wa kutia korosho zangu. Korosho unaweza ukazikata vipande vipande mwenyewe unavyopenda, au kati ya nzima nzima. Mimi hizi nimenunua tayari zimeshakatwa vipande vipande, kwa hiyo nimeacha hivyo hivyo. Nitaichanganya korosho zangu zichanganyike kwenye haluwa. Kama mnavyoiona sasa hivi haluwa nikiikamata inanifuata. Naona hiyo. Kwa hivyo hapa nitaiachia kwa muda wa dakika 15 mpaka 20 ili korosho zichanganyike na mafuta na haluwa.
Na hapa ndo tumefikia mwisho wa pishi letu la haluwa. Kama mnavyoona nimeshaitia kwenye vikontena, na wewe unaweza ukaitia kwenye vikontena au kwenye makombe. I hope mmeenjoy. Karibuni tena Millah Kitchen.